Majina ni Mohamed Nasor Al-Nahdi Clay, ndio jina maarufu ambao anapatikana nalo hilo, ndio jina la duka pia linaitwa hivyo hivyo kwa Clay, ndio maarufu hapa. Ingawa duka tumeweka jina Perfect Collection, lakini hiyo Perfect yenyewe pia imefichika, inakuwa jina ile yangu ya jina ndio inatumika ni jina ya duka. Mimi inapatikana maeneo ya Barani, Malindi Town Road, kutoka Wananchi Bar ukija ikiwa unaenda roundabout utanipata upande wa kushoto, ukitoka roundabout ukija na upande huu unanipata mimi upande wa kulia. Duka lenyewe utaliona ni mlango wa kioo hapo. Nafikiri katika hiyo barabara mlango wa kioo ni mimi peke yangu hapo. Ni biashara ya nguo, nguo za watoto wa kiume, wazee, aina yote. Tunauza bidhaa tofauti: suruali, vikoi, kanzu, t-shirt, kofia, miswari, hagal, vitu vya ndani, boxer, vesti unapata, na vitu vya kijana, vya vijana pia vya kileo pia unaweza kupata, kama madurag unaweza kupata, matopa unaweza kupata, short za kileo ambazo wanazita crazy unaweza kupata pia. Biashara hii ni biashara nzuri, lakini mpaka kwa mwenye kuzoea biashara, kwa sababu unaweza kupatiwa hata pesa kuanzisha biashara, lakini ikiwa si mzoefu wa kufanya biashara usiweze kufanya biashara. Na biashara yote inataka subra. Bila ya subra huwezi kufanikiwa kwa biashara yoyote, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika biashara hizi zetu. Moja ya changamoto ambayo inaweza kupatikana ni mikopo. Mkopo ni adui mkubwa wa biashara, na jamii mara nyingi wakikosa wanakuja hapa, na mtu akikopeshwa kulipa inakuwa ni shida, na ukidai inakuwa ni matatizo. Sasa mpaka inakupeleka mpaka kukosana na ule mtu, kwa sababu umedai kwa sababu ya biashara, umedai kitu chako cha biashara. Mimi nimeanza kwa tabu, na hakuna kitu, hakuna mtu mtoto yote akainuka na kwenda. Kuna kutambaa, uinuke uanguke, uinuke uanguke mpaka uanze kutembea, mpaka kufika hali hii ni takriban miaka 20 sasa hii nipo hapa. Na sikuanza tu kufungua duka tu, nilianza kama hawkers kwanza, nikawa nanunua nguo na kuja kuwauzia watu. Nimekwenda hivyo takriban miaka 3, nikapata sehemu pale kwa Mmanga, nikawa nakaa asubuhi natoa mzigo wangu nje, usiku naregesha pale. Nayo ikawa biashara kidogo imeanza kunifungukia, kwa sababu mpita njia yote anaona nilichoangika, na akiwa amependezwa nacho anakuja anachukua. Nimekwenda nayo hapo miaka 3 pia hiyo. Baada ya hapo sasa nikasikia kuna mlango wa duka ambao uko wazi, nikaenda nikazungumza na mwenyewe na tukakubaliana, na nikaomba Mungu kuondoka pale na kwenda kufungua duka langu. Nimefungua ile duka nikiwa na 203, 2003 ndio mwanzo nimeanza kufungua hiyo duka, na alhamdulillah nimetembea, ingawaje nilikuwa nikileta vitu vizuri na watu wakawa wanalalamika bei, kwa sababu Malindi kidogo ilikuwa kwa watu hawajajua mambo ya kununua quality na nini na vitu vizuri, kwa bei ni kubwa. Alhamdulillah nimeweza kupigana nao hiyo na kuwa na subra mpaka ikazoeleka, mpaka ikaingia kwenye akili za watu kuwa mwanangu mimi nitamnunulia kwa Clay nguo ya Idi ya siku ya kwanza, kisha ile nyingine nitakwenda kuangalia kwingine. Hiyo nayo ikanipatia moyo kuwa wamekubali kuwa nguo zangu ni nzuri, ni quality, na vile vile nguo zangu wanaleta ni nguo moja moja, kwa sababu Malindi ni mji mdogo, sileti bidhaa nyingi kama darzeni mbili, darzeni tatu namna la. Ikiwa ni t-shirt naleta t-shirt moja moja. Mimi hata ukiwa una watoto wao wapacha ni lazima uje unipatie oda mapema ikiwa unataka kuwavalisha nguo sare, kwa sababu Malindi tunajua watu wakiwa wanakwenda katika sehemu za Idi ama furaha zote, sehemu ni hizo hizo moja. Sasa sipendelei bidhaa yangu iwe watu watakwenda mahali pamoja, kuna watu 10, 15 wote wamevaa nguo aina moja. Ndo sifa moja hii duka nimeweza ku maintain, kwa sababu kuna wengi wenzangu walianzisha hii duka baada ya mimi, lakini wengi nao wamefunga kwa kukosa subra na kwa kuleta bidhaa ya nyingi kwa nyingi, kukosa wale customer. Mimi alhamdulillah wale customer ambao niko nao wanajua quality vipi, hata wende wapi, na mpaka sasa Customer mpya yote akija, kwanza simuruhusu tu kununua tu. Mimi namwambia mimi mwenyewe kwanza, zunguka, angalia quality ya vitu vingine, maduka mengine, angalia bei ya vitu vingine, baada ya hapo njoo hapa kwangu. Baada ya mtu kufika hapa, nina imani kwa harudi tena nyuma, ni kuchukua tu ile bidhaa na kuondoka. Na customer yule yule ndio ushamdhibiti. Siku yote anapotokezea kuwa anahitaji nguo, basi anarudi tena hapa hapa na kumjulisha mwenzake. Na changamoto ziko aina nyingi, mbali ya kuwa ya madeni kwa watu, ukikopesha ndo adui ya nini ya biashara. Na vile vile kuna changamoto kama uchumi wetu vile ulivyoharibika kidogo, nao pia ni changamoto kubwa kwa upande wa uchumi, kwa sababu kila mafuta yakipanda na bidhaa lazima kule tunaponunua zipandishwe, na sisi inabidi sasa tuwapandishie customer yetu. Sasa hapo unaona, unakuja customer, jana ulimuuzia kitu pengine shilingi 1000, leo unamwambia 1100. Unapata kazi sana kumsomesha yule customer mpaka kuchukua ile bidhaa, ingawaje wanaridhika kwa bidhaa ni nzuri, lakini sasa anaona kama jana, kwa vile jana amekuja amechukua, na leo sasa unakuja unampandishia tena. Sasa uchumi unatupatia changamoto kubwa katika biashara zetu, lakini tunasonga nao hivyo hivyo kwa sababu Kenya ni yetu na hatuwezi kuhama. Tutapigana nao na inshallah pale pengine popote penye mapengo pengo tunajaribu kutengeneza na maisha yaendelee. Vijana najaribu kuwahusia sana, hata hapa washakuja wengi na kueleza matatizo kwa wako vibarazani, lakini mimi nawaambia mara nyingi mtu asiogope kuingia katika biashara. Kwanza ukiingia kwenye biashara ni baraka, Mwenyezi Mungu anaibariki ile biashara yako, na si lazima biashara ya nguo peke yake. Biashara ziko aina nyingi. Hapa kuna biashara kama biashara ya viatu, ambao sasa hapa hata watoto wa kijamii hapa hakuna hata duka moja ambao la mtoto wa kijamii wa Kimalindi ambao yuko katika biashara hiyo. Kuna biashara mfano, kuna biashara za ambazo hata hujulikani kama umefanya biashara. Kuna biashara kama ya ukwaju, mtu anachukua ukwaju hapa mwingi anakuja nao mpaka hapa na anapata. Wacha kuwa ni mtoto mmoja, hata watoto wawili watatu waweza kushikana wakachukua tani moja ya ukwaju ambao kule pengine unaweza kupata kwa shilingi 30 mwingi, unakuja kuuza hapa shilingi 60, shilingi 80. Lakini vijana wengi wanaogopa, mtu ana hela kidogo lakini anaogopa kuitia katika ile biashara. Sasa mimi wasia wangu kwa vijana wenzangu, usiogope kuingia katika biashara, na tuachaneni na fikra pengine ya biashara ya bajaji kila siku, maanake kila ananukia mtu anataka biashara ya bajaji. Tuachane na biashara ya bajaji, pengine tuingieni katika biashara hizi ambazo zitatupeleka sisi mbele kwa haraka kuliko kungojea biashara ya bajaji ya shilingi 300. Sasa vijana wenzangu, himizaneni mkiwa maskani, mkiwa vijiweni kuhusu mambo ya biashara. Tuacheni mambo ya kuzungumza mambo ya mipira time yote kuzungumza. Ndio sports utazungumza wakati ikihitajika, lakini zaidi tuzungumzeni biashara, namna gani ya kuiinua katika maskani zetu. Na tunaweza kushikana wawili, mmoja, wawili, watatu, wanne, tukafanya biashara moja na sote tukafaidi na tukaona maslahi yake ni nini, badala ya kukaa vibarazani na kuzungumza tu upuzi usiokuwa na maana. Kumalizia, nawaomba wafanyabiashara wenzangu tujaribu kushikana na hii TV ya Mwanati iweze kutufaidisha na iweze kutangazia biashara zetu. Hawa pia ni vijana kama sisi, wao pia wameingia katika hii biashara, na tujaribu kuwapiga makamama, kwa sababu TV ni yetu sisi na inakuwa na maslahi kwetu na kutufaidisha, mbali ya kuwa itatutangazia matangazo yetu, na kuna benefit nyingine ambazo tukiwa pamoja na wao wanaweza kutusaidia na kutoa vijana wetu katika maskani, kuwapatia ushauri kutokana na hizi biashara ambazo tunazozifanya, na pia kuwatafutia njia nyingine za ufadhili, kwa sababu wafadhili wako, lakini mara nyingine wafadhili hawajui wampatie nani ile ufadhili wao, kwa sababu washadanganywa sana na washakosa imani sana. Lakini kupitia kwa chombo hiki wafadhili waweza wakarudi na wakaweza kufaidisha vijana wetu kwa wingi. Sasa ombi langu na neno langu la mwisho ni tushikane sana na hii TV. Nikimalizia, mimi ni Mwanati na Mwanati ni sisi.